Beki mahiri kabisa wa timu ya Yanga Sport Club na si mwingine bali ni Ibrahim Bacca almaarufu kama Koplo. Baada ya mchezo kumalizika kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya DRC pale nchini Kongo, ambapo timu ya taifa Tanzania iliweza kulazwa mabao 2-0 dhidi ya timu ya DRC pale nchini Kongo katika dimba la Benjamin Mkapa. Magoli ya Meshack Elia katika dakika za mwishoni kabisa. Mchezaji huyo wa timu ya Tanzania baada ya mchezo ule kumalizika, inasemekana kwamba alipoenda kupumzika mguu wake wa kulia enka ulipata kwenda kuvimba na kupelekea hali ya sintofahamu kuhusiana na yeye kucheza mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa majira saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024, ambapo mpaka sasa hivi inasemekana kwamba mchezaji huyo asilimia yeye kucheza katika dabi hapo hivyo ndogo sana. Hivyo basi tunatarajia kwamba mchezaji mwingine ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto the captain atasimama katika siku hiyo hapo hivyo katika nafasi ya beki ya kati badala ya mchezaji huyo Ibrahim Bacca kutokana na maumivu ambayo anaweza akapata zaidi au majeraha ambayo anaweza akapata zaidi kama tu ataanza katika mechi hiyo kati ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club. Na ikumbuke kwamba katika mchezo kati ya Simba Sport Club na Yanga Sport Club ni mchezo ambao unakuwa unatumika nguvu nyingi sana na maarifa mengi sana. Hivyo basi ni hatari sana kama utamchezesha mchezaji ambaye ana majeraha. Hivyo basi kama uongozi wa Yanga Sport Club mpaka sasa hivi umeshasema kwamba hilo sio tatizo, kwa sababu mchezaji mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji ambaye ana uzoefu kabisa na dabi na ana kiwango kizuri sana. Hivyo basi tutarajie kwamba katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya timu ya Yanga Sport Club, Bakari Nondo Mwamnyeto ataanza katika sehemu ya katikati ya beki katika mchezo hapo hivyo. Je, kama mdau uko na maoni gani? Maana pia Simba Sport Club Abdul Razaki Hamza mpaka sasa hivi bado hajafahamika vizuri. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa katika chaneli yangu pendwa. Asante sana.